Siku ya pili baada ya kuthibitisha kuwa Zuhura yuko hai, niliitwa tena kituo cha polisi. Waliandaa mpango rasmi wa kuniruhusu kuonana naye, lakini walinipa onyo moja kubwa. "Edward, binti yako hajui kuwa wewe ni baba yake. Alifundishwa kwa miaka yote kuwa ulishafariki dunia." Nilikaa kimya. Hiyo sentensi ilinipiga kama fimbo ya ukumbusho wa mateso. Niligundua kuwa maumivu yangu hayakuwa tu kwa sababu ya kusingiziwa, bali kwa sababu mtu aliyetakiwa kuwa mke wangu, mwenzi wangu wa maisha, alitumia kila pumzi yake kuniua mara mbili, kwenye sheria na kwenye nafsi ya mtoto wangu. Waliponiambia nikutane na Zuhura, nilihisi hofu ya ajabu. Nilitazama kioo cha mbele cha chumba cha mahojiano, na hapo akaingia binti wa damu yangu. Sasa alikuwa amekuwa. Uso wake ulikuwa na sura ya sikudhani, lakini macho yale yalikuwa yangu. Hakunikaribia. Alikaa mbali. Alinitazama kama mtu asiyejua hata anapaswa kusema nini. Mwanasaikolojia aliyekuwepo akaniambia, "Muache aulize chochote anachotaka, usimlazimishe kumtambua mtu yoyote." Nilimkazia macho kwa upole. Sikumwambia jina langu, sikumuita mwanangu. Badala yake nilisema, niliwahi kumjua msichana mmoja mdogo sana, mchangamfu, aliyependa kuimba wimbo wa Twinkle Twinkle Little Star kila asubuhi. Alikuwa na midomo miwili ya kucheka hata wakati anaumwa. Alikuwa ananiambia, "Baba, usiache kunibeba hata ukizeeka." Zuhura akatetemeka, akatikisa kichwa kama mtu aliyeguswa ndani kabisa. Alisema kwa sauti ya chini, "Unamjua huyo msichana?" Nikajibu, sikumjua tu. Nilimlea, nilimpenda kuliko roho yangu.
Akalala kimya. Dakika 5 zilizofuata zilikuwa kama miaka 5. Halafu akauliza tena, "Huyo baba yake alikuwa nani?" Nikajibu taratibu, alikuwa mimi. Alishusha pumzi ndefu, akaanza kulia. Sauti ya mtoto aliyejifungia machozi kwa miaka mingi sasa ikalipuka kama mvua ya masikitiko. Aliamka kutoka alikokuwa amekaa, akanikimbilia, akanikumbatia. Alikuwa hajui sababu, lakini mwili wake ulimtambua baba yake kabla hata ya akili yake. Tulikumbatiana kwa muda mrefu. Nilimshika kama nisingependa kumwachia tena. Na kweli sitaki kumwachia tena. Baada ya hapo, hatua za kisheria zilianza. Mama Selemani alifunguliwa mashtaka kwa kuficha mtoto. Sikudhani naye alikamatwa kule Dar es Salaam na sasa alikabiliwa na kesi ya kupanga njama, kutoa ushahidi wa uongo na utekaji wa mtoto. Lakini kwa upande wangu sikutaka kulipiza kisasi. Nilitaka haki ifanyike, lakini ndani ya nafsi yangu nilishajifunza kwa mtu hawezi kujenga maisha kwa kulipiza maumivu. Maumivu hayalipwi, hutafutwa maana ndani yake. Zuena naye aliitwa mahakamani tena. Safari hii hakuwa na nguvu ya kujitetea. Alilia sana, alikiri kila kitu. Alisema mama yake alimpa pesa na ahadi ya maisha bora kama angehusika kwenye mpango huo. Alisema, "Nilikuwa mtoto tu baba, samahani." Nikamtazama kwa macho yaliyojaa uchungu, lakini pia msamaha. Nikamwambia, "Mwanangu, uliniua kwa maneno yako, lakini leo nakufufua kwa msamaha wangu. Si kwa sababu umestahili, bali kwa sababu ni vigumu zaidi kuishi na chuki kuliko kuishi na kumbatio la upendo." Alilia zaidi. Nikamsogelea, nikamkumbatia. Watu mahakamani walishindwa kujizuia kulia. Ilikuwa picha ya baba aliyesulubiwa kwa uongo, lakini bado akasamehe. Baada ya hapo, mahakama ilitupa kesi rasmi dhidi yangu, nikarejeshewa haki zangu. Na kwa mara ya kwanza Nilirudi nyumbani, sio tu kama mwanaume huru, bali kama baba wa watoto wawili waliopona.
Watu wengi walidhani baada ya kutoka gerezani, baada ya kusamehe wana wangu na baada ya kuupata ukweli, maisha yangenirudia kama zamani. Lakini hawakujua kwamba hakuna mtu anayehukumiwa kunyongwa kisha akarudi kuwa mtu yule yule. Nilirejea mtaani, lakini sasa nilikuwa kivuli cha mwanaume niliyekuwa. Nilitembea, nikasalimia watu, nikacheka, lakini ndani nilikuwa na ukimya ambao hauwezi kufutwa na maneno. Nilikuwa na watoto wawili waliotengenezwa dhidi yangu na mama yao mwenyewe. Nilikuwa na jina ambalo lilitembea mitaani kwa mwaka mzima kama yule aliyembaka na kumuua binti yake. Na hata baada ya kusafishwa, watu walibaki na picha walioichora. Nilianza maisha mapya taratibu. Nilipewa usaidizi kidogo wa kisheria na taasisi moja ya haki za binadamu. Walinisaidia kupata kazi ya muda kwenye shirika lao kama mratibu wa kampeni za elimu juu ya watu waliokumbwa na hukumu za uongo. Ilianza kama kazi ya kawaida, lakini ikawa sehemu ya uponyaji wangu. Siku moja nikiwa ofisini, nilipokea ujumbe kuwa kuna mwanamke ananitafuta. Alifika mlangoni, akavaa mtandio mkubwa, nikashindwa kumtambua haraka. Lakini nilipomsikia akisema, "Samahani, naweza kuzungumza na Edward?" Nilijua ni yeye, sikudhani. Alisimama mbele yangu kama mtu aliyevuliwa ujasiri wote. Alikuwa amedhoofika. Uso wake haukuwa tena ule wa mwanamke mwenye kejeli na mipango. Macho yake yalikuwa ya kuomba rehema, lakini si kwa maneno, bali kwa namna alivyosimama kimya. Tulikaa meza moja. Akatulia kwa dakika moja nzima kabla hajavunja ukimya.
Alisema, "Edward, sijui hata nianzie wapi. Nilifanya mabaya sana. Nilikuwa taratibu ukiwa hai. Nilimgeuza mtoto wako dhidi yako. Nilimficha Zuhura ili nikutese. Na yote hayo niliyafanya kwa sababu nilikuwa na hasira na wewe, kwa sababu nilihisi hunijali tena." Nikamuuliza kwa sauti ya utulivu, "Na hivyo ndivyo ulivyopata nafuu?" Alishusha kichwa akasema, "Hapana. Nafsi yangu haijawahi kuwa huru tangu siku hiyo. Niliota kila usiku unavyonyongwa. Nilimuona Zuhura akinililia. Nilijua siku moja ukweli utatoka. Na umeibuka." Nikamtazama. Nilitaka kuwa mkali. Nilitaka kumwambia hakustahili kusamehewa. Lakini nilikumbuka maneno yangu mwenyewe. Ni vigumu zaidi kuishi na chuki kuliko kuishi na kumbatio la upendo. Nikamwambia, "Sikubani. Ulichonifanyia kilinivunja. Ulinivua utu, nikaniacha uchi mbele ya dunia. Lakini bado uliwahi kuwa sehemu ya maisha yangu, na siwezi kujenga kesho kama sitakubali jana lilitokea." Akaanza kulia. Aliniomba msamaha kwa mara nyingine. Akaniambia hataki kurudi kwenye ndoa, lakini alitaka niwe huru naye, niweze kuishi bila kuwa na mzigo wa kisasi. Nikamwambia, sitaki kurudi kwenye ndoa, sio kwa sababu nakuchukia, bali kwa sababu najijua. Sitamani tena kuoa. Sitaki kujenga tena mahusiano juu ya udongo wa hila. Akanyamaza, akanikubali hivyo, akaondoka kwa heshima. Baada ya siku kadhaa, Zuena na Zuhura walihamia nyumbani kwangu. Niliamua kuishi nao kama baba, sio kama mjane wa ndoa iliyovunjika, bali kama mwanaume aliyeamua kuwa mzee wa nyumba ya uponyaji. Nilianzisha mradi wa kusaidia watu waliowahi kuingizwa gerezani kwa makosa wasiotenda. Nikaanza kusimulia simulizi yangu kwenye shule, taasisi na majukwaa ya vijana. Na kila mara nilipoanza hadithi yangu, nilianza na sentensi moja. Jina langu ni Edward. Niliwahi kunyongwa kwa uongo, lakini Mungu alinipa uhai wa kweli kupitia msamaha.
Ukiguswa na simulizi hii ya Edward, usikose sehemu inayofuata. Bonyeza subscribe sasa hivi na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila sehemu mpya itakapotoka uwe wa kwanza kuipokea. Hii ni hadithi ya kweli ya maisha, usaliti na haki. Na kila sehemu inafungua ukurasa mpya wa ukweli.